Tulikualika wewe, tulikualika na mpiga gitaa.
Anajua kwa nini kafanyia.
Mimi si mtu wa burudani. Alafu najua kabisa kuna watu wanapenda mziki mzuri wanasikiliza Kasri sasa hivi.
Ni mambo ya ubunifu.
Kwa hiyo ni mambo ya live
Nimependa.
Mimi nilikuwa natamani atupigie kidogo verse ya wimbo ule kutoka kupigwa.
Subiri kwanza tena, usiwe na haraka. Vanillah, karibu nyumbani. Hili ni Kasri la Kikeke. Msikilizaji, kama tulivyokuambia leo kwenye Buruda tutakuwa na msanii wa muziki wa kizazi kipya Vanillah Music. Ana mengi ya kutuambia, lakini leo live zitapigwa sana hapa. Kama nilivyosema, amepania, yuko na mpiga gitaa.
kabisa.
Sarakikya, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Fresh.
Kabisa, umependeza sana na jezi yako ya kizalendo.
Mungu mwema. Jamani jamani.
Safari ilikuwaje kutoka Benjamin Mkapa mpaka hapa bwana?
Yaani sijui mimi na Taifa Stars nani ana gundu.
Wewe itakuwa.
Itakuwa mimi.
Sijawahi kukuona ukienda uwanjani.
Au ile miwani.
Sijawahi kukuona ukienda uwanjani.
Nashukuru.
Yaani inawezekana ni miwani au ni wewe.
Hapo.
Kwa sababu Nasibu Mkomo alisema yeye akisafiri na Taifa Stars haifungwi. Wewe umeenda uwanjani.
Mimi kila nikienda huwa inapoteza.
Sasa nashangaa hapo naanza kupata mushkeli.
Atatizo. Basi.
Sasa tumuozeshe Sarakikya kwa Nasibu bana, wakioana kabisa si ndio gundu limeingia.
Gundo limeingia. Inabidi tuongee vizuri na katibu mkuu au naibu waziri. Huyu kijana asiwe anaenda kabisa uwanjani.
Katibu amesema anafurahia uwepo wangu uwanjani. Kwa hiyo usinani.
Aha. Ilikuwa ni mbali ama karibu kiasi gani kutoka Taifa mpaka kufika hapa nyumbani?
Wakati wa kwenda palikuwa karibu sana, ila wakati wa kurudi palikuwa mbali mno.
Wakati wa kurudi. Mashabiki ilikuwaje? Jana tuliwauliza watu kwa nini watu hawajitokezi uwanjani, Taifa Stars supporters wakatupa sababu zao. Leo hali ilikuwaje? Mashabiki walikuwa wengi?
Leo hali haikuwa mbaya sana, haikuwa pia nzuri. Mashabiki mashabiki walijaza nusu uwanja. Ubaya ulikuwa pale kwenye kushangilia. Kile ambacho tulikuwa tunakisema jana kwenye Besela, tulikuwa tunashangilia tukiona kuna kanzu fulani hivi imepigwa, free kick fulani imepigwa, ndo tunashangilia.
Ndio tunashangilia.
Lakini ukilinganisha na mechi zingine zilizopita, nadhani leo mashabiki waliamua kufunguka kuona kitu fulani.
Ilikuwa walahi.
Bahati mbaya hatukupata kile kitu ambacho tulitarajia kukipata.
Sawa, muda wa Besela umeisha, lakini nitaka tu msikilizaji ajue kwamba licha ya kwamba umeenda Taifa, lakini umejitahidi, umewahi kuhakikisha unakuja kushuhudia live ya Vanillah Music. Vanillah, mambo?
Poa.
Karibu nyumbani bwana.
Mimi nashukuru, asanteni.
Mara yako ngapi leo?
Kuwa hapa ni kila siku nakuaga hapa mara nyingi sana.
Kuwa kwenye hicho kipaza cha humu ndani, cha Kasri la Kikeke.
Kuwa kwenye hiki kipaza cha Kasri. Leo ni mara ya kwanza. Bwana kama anataka kuongea jambo
Temi ameniambia yeye ni msaidizi wa meneja wako, labda ana jambo.
itakuwa anajua, basi anajua ratiba zote.
Atupe tu burudani.
Ukiona hivyo ujue kuna kitu. Sawa. Chiki, ule wimbo wa mwisho ulikuwa umepiga wimbo gani? Amri ilitoka kwa meneja msaidizi.
Huo unaitwa lalalala huo.
Sijasema upige wimbo, jibu swali. Jibu swali. Chiki, unaitwaje ule wimbo uliopiga mwisho?
Unaitwa Lala, ameimba na D2K nafikiri.
Kwa amri ya Temidayo mwanamfalme amesema piga live hiyo kwanza, hataki kusikia chochote na isifanyiwe chiki chiki, anataka kuisikia.
Verse yake ile. Lala.
Salamu alala. Basi burudani inapatikana kwa namna kama hiyo. Yeah. Omala tu ukinisogelea, ukinigusa, ukinikumbatia, kwangu naona zawadi. Yeah. Stori za mapenzi wakinileteaga, naona wazushi wanazingua, mbona si tuko gudi? Yeah. Hawajui unavyonipendelea, waninyonyesha huku nimekuwa, upendo umezidi. Na mpaka unikumbate ndo naongeaga, ukiwa mbali mimi sijazoea, au unafanya kusudi. Kuna nini? Hakuna wao afu kuna sisi, kuna we afu kuna mimi.
Kuna wao afu kuna sisi.
Tulianza kama utani na sasa hivi tuna enjoy love.
We
Mchana kweupe hatujifichi, nipeni kupya ni mambo fiti. Tulianza kama utani na tuna enjoy love. Oh, oh, We la la la. Oh na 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 la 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 la. Imba wewe uko
La, la, la. Bwana, sisi tunajua kutangaza, hatujui kuimba Vanillah.
na ikiwa mapenzi sumu, basi wewe ndo utaniua. Wanadamu wakitaka nihukumu, naomba simama kunitetea, maana sio mwilini tu, mpaka moyoni unanijua. Uwezo mabodigadi sina, mimnyonge takulinda na dua.
Wapi?
Usoni moyoni nimejawa na furaha na macho ila sioni wakuninyima mpaka sasa tunavyojipenda, ai mpaka sasa navyonipenda we, mpaka sasa unavyonipenda we, mpaka sasa oh.
Hadi lini?
Na ikiwa mapenzi sumu, basi wewe ndio utaniua. Mwanadamu akitaka nihukumu, naomba simama kunitetea, maana sio mwilini tu, mpaka moyoni unanijua.
Basi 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 basi.
Yaani tulikuwa tunasubiri Temidayo aseme basi, maana bila hivyo hakuna ambacho kingeendelea hapa. Ila wasanii na nyewe waongo, eti ikiwa mapenzi sumu wewe ndio utaniua.
Hilo liko wazi, hilo liko wazi. Unajua unaweza ukawa sio wewe, lakini kuna mtu ana feel hivyo sasa hivi.
Aha.
Unajua kuna mtu ana feel kwamba yani kama wewe ni sumu, basi mimi nitakufa.
Na wakati unaandika ulikuwa una feel hivyo?
Mimi vitu vingi sana yani huwa vinanikutaga mbele. Ya, huwa naanza navyo alafu nakuwa siko kwenye hiyo situation. Naweza nikaimba huzuni sana lakini niko kwenye furaha. Hiyo ni kwa sababu kuna watu wanatusikiliza na kuna watu wako kwenye hizo situation. Kwa hiyo huwezi ukawa unajiimbia wewe tu kila siku.
Vanillah, lini ulijua kwamba unaweza kuimba?
Siku ambayo nilitunzwa shilingi 25,900 shule huko.
Nani alikupa? Ilikuwaje?
Nilikuwa naimba shule, kulikuwa na sherehe, kulikuwa yani kama ilikuwa ni mashindano ya kutafuta ipi ni club bora kwa shule kati ya waigizaji, si watu wanao dance, wanaofanya nini. Yani ilikuwa ni kama mashindano kwamba inatafutwa club moja alafu ndo hiyo itakuwa inahusika na mambo ya entertainment. Alafu mimi nilikuwa ni moja kati ya wahusika katika hiyo club na nilienda kuimba kwa sababu kiongozi alikuwa ameandika jina langu na mimi sikuwa najua. Kwa hiyo alikuja akaniambia, wewe nataka ukawakilishe, kwa sababu nilikuwa nishashiriki mara moja tukiwa ndani ya club. Kwa hiyo nilivyoenda nikaimba pale nikatunzwa shilingi 25,900. Nikasema sasa huu mchongo uko serious huu. Kwa hiyo kuanzia hapo, kwa sababu sio kitu chepesi mtu kufanya kitu afu mtu hela yake iko mfukoni na ina budget akaitoa aje akupewe. Ina maana kuna kitu unacho amekisikia na amekifeel. Kwa hiyo kuanzia hapo, hiyo nakumbuka ilikuwa 2012.
Hatari. Usingekuwa mwimba mziki ungekuwa nani?
Ingekuwa IT.
Kwa siku mifumo yetu ikifanya kitu fulani hapa tukupigie simu.
Hasa hapo mpaka nikasome, kwa sababu sikufanikiwa kusoma kwa sababu nilikuwa nishajipata huko. Kwa sababu unajua nilikuwa nimeapply mpaka chuo. Nilikuwa nimeapply chuo na kwa bahati nzuri majibu yalitoka mazuri, nikawa selected. Lakini wakati ambao niko selected ni kwamba vitu ambavyo vilikwamisha ni mitonyo ya kuweza kumalizia lile jambo. Kwa hiyo nikaamua kupiga chini, nikaendelea na mambo ya muziki.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnafanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok. Mimi huwa naona clip zako nyingi, nyimbo zako nyingi zinaenda.
Nashukuru.
Nini siri ya mafanikio?
Asili ya mafanikio ni kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kuposti sana, kwa sababu mitandao inataka uwe active. Ukiwa active basi utakuwa na watu ambao wanakufuatilia au wanafuatilia kile ambacho wewe unakifanya. Yeah.
Vanillah, miaka mitatu ile nyuma, miaka 3 iliyopita ulikuwa wapi?
Miaka mitatu iliyopita nilikuwa Dar hapa hapa.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya muziki. Yeah, yani mimi kuanzia nimemaliza form 4. Kitu pekee ambacho nilikuwa nakifanya kwa asilimia kubwa sana ni muziki. Kwa hiyo wakati hiyo miaka mitatu nyuma pia nilikuwa Dar hapa hapa najitafuta, naendelea kutafuta connection, kufanya game yangu na nini na vitu kama hizo.
Kwenye connection hapo mara ya kwanza unakutana na Alikiba ilikuwa ni wapi?
Oh yeah. Kwa mara ya kwanza nimekutana na Ali. Unajua kuna kukutana na mtu na kumuona.
Aha.
Kukutana kumuona nimemuona mara kadhaa kwenye ma event.
Tuambie sasa hivi.
Anaenda labda leo unajua kabisa atakuwa Kirumba, unaenda Kirumba kwa sababu wewe ni mtu wa mziki. Leo atakuwa si wapi, unaenda.
Miwani yako mikali sana, sema inabidi ui balance ikukae vizuri tu.
Lakini miwani niitoe kidogo. Kuna namna imepinda.
Kuna namna ilikuwa hapo sawa.
Hapo vipi? Hapo sawa.
Tuendelee sasa jambo letu.
Sasa kwa mara ya kwanza nakutana na Ali, tulikutana studio. Studio baada ya mimi kuwa nimeshiriki kwa uchache, yani kwamba nimekuwa verified kwamba sasa nitahusika kwenye moja kati ya watu ambao watahusika kwenye utengenezaji wa Only One King.
Okay.
Sasa baada ya kuwa verified kwa wimbo wa kwanza ambao nilitumiwa beat na nikawa nimefanya, ndo nikaitwa sasa, bwana wewe tumekupitisha. Ndo nikakutana naye studio. Nakumbuka studio ilikuwa Mbezi.
Okay.
Yeah.
Wimbo gani ulikuwa katika Only One King?
Ulijisikiaje?
Na wimbo wa kwanza ulikuwa ni Utu. Yani ambao ndo yani kwa yani beat ya kwanza inatumwa kwangu ilikuwa ni hiyo beat ya Utu.
Utu ndio umeuandika ule. Kwa pen game ile.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikapata hiyo nafasi sasa ya kuitwa bwana, nikakutana na familia ya Kings Music managers na nini na vitu kama hizo.
Okay.
For the first time ilikuwa ni Mbezi.
Hisia zilikuwaje ulivyokutana na Alikiba pap? Kwa sababu kwa unaenda tu kwenye matamasha unamuona yule ile sasa ndo.
Yeah, unajua kunaga kitu kizuri kama kukutana na mtu ambaye unamsikiliza, umekuwa ukimuona tangu muda mrefu sana, alafu pia wewe uko katika unafanya kitu hicho hicho ambacho anakifanya, alafu amekuzidi pakubwa sana, alafu ndio unakutana naye alafu mnapiga tu story yani kama wana yani, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri, tuliimba pia pamoja watu wa live. Nakumbuka kulikuwa na gitaa pale, nikashika gitaa kidogo tukacharaza charaza tukaimba pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni feeling nzuri fulani hivi, safi kabisa.
Aha.
Kuhusika kwenye wimbo mkubwa kama Utu kwako imeongeza kitu gani kwenye muziki wako?
Cha kwanza confidence, kuamini kile ambacho nakifanya kinaweza kikawa kikubwa, kwa sababu unajua before ilikuwa inafikia time mpaka nasema au naandika kawaida au pengine mimi kuna vitu nakosea kwenye utengenezaji wangu, lakini ilivyokuja project ya Utu, unapita kila kona unakutana nayo na kila mtu anayekuzunguka anasema noma. Hapo watu hata hawajajua, yani hawajajua sana kwamba wewe umeandika, lakini wewe ukiwa unasikia unaona ni swala la muda tu kwamba hichi ninachokifanya kiko sawa, lakini lazima uheshimu muda pia na wakati sahihi ambao wa wewe kuweza kuonyesha vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kikubwa iliongeza confidence ya hichi ninachokifanya.
Oh, nice.
Yeah.
Wakati gani unaandika Vanillah?
Wakati wowote.
Ni kitu gani kinakufanya uandike?
Passion, kazi. Yeah.
Ndio maana wanakuita Spana.
Spawn.
Aha.
Inawezekana.
Ah.
Kwa nini hilo jina la Spana lilitoka wapi? Lilikuwa maarufu kweli?
Jina la Spana kwanza ni AKA ambayo nimekuja nayo mwenyewe. Hamna mtu amekuja akasema oh, inatakiwa uitwe Spana. Yeah, kwa sababu unajua nilikuwa na AKA before ambayo nilikuwa nishaanza hadi kuitumia. Nakumbuka nishaiweka hadi kwenye wimbo, lakini ikawa ni sign ambayo kuna producer akawa anaitumia, alafu pia watu wengi sana mjini wakawa wanaitumia. Kwa hiyo nikaona hii niachane nayo. Nikaanza kutafuta kitu ambacho kitakuwa kikitamkwa basi kitakuwa kinamwakilisha kweli Vanillah. Nimekaa nikiwa natafuta sana, nilikuwa natamani kutumia jina la Ngosha kwa sababu inatoka Mwanza, lakini najua ndiyo sasa najua kuna Ngosha Bigi yupo tayari kashachukua jina.
Kuna Ngosha the Don.
Kwa hiyo nimekaa mwisho wa siku Spana kaa ni kitu
Oh, nice.
Ah.
kizuri kwamba Spana inafungua, inakaza, ina kazi nyingi. Unajua sometimes Spana ukikosa, kwa mfano labda gari yako imezingua betri, inabidi ubustiwe.
Yeah.
Vanillah ilitokea wapi?
Vanillah bwana, kwa mara ya kwanza na rekodi ngoma 4 na producer mmoja alikuwa anaitwa Charlie Nexus Mwanza huko. Sasa yule producer ngoma ya kwanza amepiga beat, anataka kusave jina. Jina ni save nani? Hapo mimi natumia jina langu, sijui jina la msanii, sina jina la usanii. Nikamtajia jina langu akasema
Jina gani?
Unajua mimi naitwa Fanueli.
Ah.
Umeona, akasema du.
Fanu.
Fanueli Sedekia.
Wakasema mbona jina la kilokole sana hili.
Mm.
Kwa sasa kulikuwa na watu studio hapo. Nakumbuka kuna mwanangu mmoja anaitwa Kijo.
Mm.
Kijo yeye ndo alikuja na hili jina kwa sababu kulikuwa na majina mengi sana. Kuna huyo jamaa mmoja kumbuka alisema, oh, uitwe Chumvi wewe. Unajua ukiitwa Chumvi jina la kitofauti, hamna mtu anaitwa Chumvi. Lakini mabishano yalikuwa mengi, majina mengi yalisuggestiwa, lakini Vanillah ilivyokuja kwenye jina Vanillah, kiukweli nilikuwa sijui mimi mwenyewe Vanillah ni nini. Nilikuwa nasikia tu Vanillah si nini Vanillah nini, lakini nikataka kujua kwanza kabla ya kulikubali jina Vanillah ni kitu gani. Baada ya kuambiwa Vanillah ni mmea ambao ni kama unatumika kwenye kuongeza ladha tamu kwenye vitu vitamu, nikasema yo, Vanillah music. Kwa hiyo
Of course imekaa na unaitendea haki.
Hatari.
yeah.
Mimi nataka kumsikia kidogo mpiga gitaa. Unaitwa nani?
Naitwa Charles Gita.
Nimeona kidogo unafanya back vocal hivi nikasema nimejaribu hapo, naona ni sauti langu kama mbona kama mimi nafaa tu kukaa hapa kwenye kasri niishie kwenye hujambo, huku sio vitu vyangu.
Haiendi.
Oh yeah.
Unawezaje kufanya vitu vyote viwili kwa pamoja?
Ya kiufupi naweza nikasema ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Kwa mfano nikiwa napiga gitaa siwezi kupiga nani
Huwezi kupiga bila kuimba.
bila kuimba.
Ungewaambia tu huwezi kuongea bila mwanasheria wao. Na mwanasheria niko hapa.
Sawa Vanillah. Kwa nini ulicheza gitaa?
Kwanza kabisa mimi mara nyingi sana watu ambao nimekutana nao before hata sijafika hapa ndo watu ambao wanatamani kuwa nao kwenye cycle yangu. Huyu bwana nimejuana naye tangia 2019. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao tunajuana way back, amekuwa akipiga gitaa kwa muda mrefu, naimba, nikitoka home naenda pale. Kwanza ni fundi pia, anashona suti huyu, anashona nini. Kwa hiyo mbali tu na kupiga gitaa pia ni fundi.
We.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kazini kwake pale, anaacha kazi, tunaanza kupiga gitaa. Kwa ni way back sana, na ndio maana mpaka leo bwana na jambo bado mpaka leo mpaka kesho safi, inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia zaidi tukapata vile ambavyo tunaviwaza. Huenda kani
Sawa, turudi pale kwenye utengenezaji wa maudhui. We ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa TikTok. Umeniambia siri ya mafanikio ni kupost kila, kila siku. Sarakike anaposti kila siku na mpaka saizi hata followers 500 hawajafika.
Na mafanikio hayajapata.
500 mbali hivyo.
Hawajafika na anaposti kila siku.
Mm.
Sasa ndo unaongeza Vanillah kwenye maudhui yako ama ni nini?
sijui anaposti kila siku, pengine sijui inakuwaje, lakini naamini katika kuposti kila siku, posti moja itakuletea mtu mmoja, wawili, watatu. Sometimes ndio inawezekana pengine hajakutana na watu ambao watasambaza zaidi anachokiposti. Unajua unaweza ukawa unaposti lakini watu ambao wanaona, unajua TikTok vile ambavyo inafanya kazi, unaweza ukaposti kitu na followers 5 na ukapata views milioni. Ni vile ambavyo watu watashambulia, na maana hiyo content ikikutana na watu ambao wanapenda kile ambacho nakiposti, na maana wataishambulia sana, watashare, watafanya nini, kwa engagement yako inakuwa kubwa sana. Pengine tu anaposti kila siku lakini hajakutana na wateja wake.
Sawa.
Au kwa kuongezea, TikTok ni kama mwanamuziki wa kawaida. Lazima uwe na hit song.
Mhm.
Kwa lazima uwe na ka content fulani kanako.
Kuna content yako moja ukiifanya ndio inakupeleka mjini.
Mm.
Mimi mwenyewe bwana nilikuwa na followers wachache.
Elimu hiyo.
Lakini nilivyoanza kuposti ujambo,
Hawa hapa.
noma, yani
Sasa kuna siku kuna ujambo moja siku utaisema afu itagusa maslahi ya watu wengi. Hiyo ndio itakupeleka mjini.
Alafu sijamfunu, yuko TikTok kule,
Sawa sawa.
Yupo.
Mimi naona clip zako kila siku Vanillah.
sijamfumania kule,
Mimi ni shabiki yako na unajua.
inabidi niko na najua ya.
Nyimbo zako naandika mpaka X kule na kariri mashairi naandika. Charles bwana umekaa nani sana. Hebu Vanillah tupe kitu kidogo. Tumesema leo ni maongezi ngoma.
Unajua
Chiki naye apumzike kidogo.
sasa hapa nitamuuliza huyu sasa, naenda naye. Never mind, unanistiri.
Unampendelea sana.
Chagua moja kati ya hiyo tuondoke nayo.
Unampendelea sana Temi.
Never mind, never mind.
Basi inatosha. Watakubania michongo kama una pesa, Watakubagua wenzako, we kama una pesa, hata bahati haiji kwako. We kama una pesa, utaachwa na bibi wako, na ndo utajua kuwa hii dunia huwa haiko fair. But never mind, never mind. Yako njiani mazuri mengi, unatafuta kazi umekosa, unarudi umechoka, wengine wako michongo inawafata. Never mind, never mind. Yako njiani mazuri mengi, wanaoyaga dunia ni wale wanaokupenda wanakusaidia. Unawaziko nalia, kila ikijanja unaomisunomia. Na kuna nyakati pia unesi na kupanda kichwani dunia. Na kuna maneno pia unesi bila kazi wendo unetwibia. Ili mradi tuwe na stresi, awoni shida kukupa kesi, waze kujitoa roho. Waze kujitoa roho. Waze kujitoa roho. Waze kujitoa roho. Yeah. Yeah. Uko mbali na kafa mzazi kungojwa sahau, si hauna pesa hauna kazi si wanakudharau. Unaweza deti lisha ngazi unaliwaza ila jauli na kukwaza naona njaa unajikaza mdau.
Hey!
Kipara bila pesa kidonda, hata kitambi bila hela ni ugonjwa, so zingatio tani wondo kuna chuku jifunza. Wapokei simu zako kama zima na utagongewa dide mwako na wapopo utapata sira, watakucheka di watoto ukipata tani toto cha mala choko ili mradi hira. So tunazisaka do, unatafuta pesa unakesha kwa mwamposa.
Wapi?
Ukizipata utasikia bibi kameza shuka.
Where are you, Roma?
We hauna pesa na mchumba na kutosa.
Anakufanyaje?
Pata pesa tarudi na emoji za makopa kopa.
We.
Sarakiki huyo.
Unatafuta pesa unakesha kwa mwamposa we. Ukizipata utasikia bibi kameza shoka na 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 kujitoa roho.
Yeah.
Hatari.
Na usiwaze kujitoa roho.
Ila wakati mwingine wanatusingizia.
Usiwaze kujitoa roho. Yeah. Usiwaze kujitoa roho wetemiwe.
Basi baba, basi, basi. Unajua
Temi hatajitoa roho.
kuna nyakati mtu unaweza kawa umempenda sana mtu, lakini hautakiwi kuvuka stage ya kusema kwamba hapa ndo mwisho wangu, sina thamani duniani.
Temi, nimeona mpaka
Oh yeah.
Weka hatua.
umefumba macho hivi.
Kama ana ka experience fulani.
Wimbo una hisia.
Yani kama kuna ukweli fulani hivi Temi.
Kuna sehemu fulani ameguswa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati unakuwa, wakati unaishi kwenye maisha, inaweza ikawa haija kutokea wewe, lakini unaona marafiki zako wa karibu hivi vitu vinatokea.
Yeah.
Hapo kwa kivuli mnajifichiaga sana.
Hapana, hapana, mimi nikwambie ukweli, niliwahi kumuona rafiki yangu ambaye alikuwa kwenye tatizo kubwa sana. Alikaa nje ya shule takriban miezi mitatu wakati tuko advance Tanga, kwa sababu tu ya mahusiano.
Kwa sababu ya mapenzi. Okay.
Advance bado alikuwa kijana mdogo, lazima yamgaragaze.
Lakini kitu ambacho hujajua Temi, unajua Temi kavaa ile feeling ya
Sawa.
Ya muziki.
huu wimbo na amesahau kama huu wimbo yani hauzungumzii mapenzi dele.
Najua, I understand.
Kaenda kwenye mahaba huko.
I understand.
Sawa.
Kuna sehemu mahaba yapo, lakini pia tuambie wanasemaga nini? Inspiration. Kitu ambacho kilikuvuta mpaka ukaandika wimbo, kwa sababu ni miongoni mwa wimbo ambao unapendwa sana mtaani na watu wanaita, inaitwa ghetto gospel.
Yeah. Unajua huu wimbo wa Nevermind ni vitu ambavyo mimi binafsi nimekutana navyo, sio vyote lakini baadhi, kubaniwa michongo, sijui kupambana, unapeleka nyimbo yako mahali lakini haipati nafasi, na unaona kabisa kwamba mbona kama nilikuwa na deserve kupata hii nafasi, lakini vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinatokea sana. Umesoma lakini unatafuta kazi haupati, na unastahili kupata ile kazi, lakini tu kwa sababu hauna connection za hapa na pale unabaniwa michongo.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu ya maokoto. Unajua ukiwa huna hela, hata wale wanao ambao walikuwa wanao pia hautakuwa karibu nao tena.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa hapa, never mind, piga kazi, kwa sababu makasiriko yako kila kona.
Vanillah. Okay, maliza.
Usichukulie personal kila kitu.
Kuna vitu vingine unaamua tu kuishi navyo, unajua hii ndo hali halisi ya maisha, ninachotakiwa kufanya mimi nifanye, ni focus na kazi na vitu kama hizo. Yeah.
Kipaji pekee kinatosha kuwa mkubwa kwenye game ya mziki sasa hivi?
Kipaji peke yake hakitoshi. Unajua kati ya mafanikio na kipaji chako, yani ni vimetenganishwa na kazi hapo katikati. Kwa hiyo unaweza ukawa na kipaji lakini mafanikio siyafikie kwa sababu hapa katikati kazi haujaifanya. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo effort ya kuweza kupush ulichonacho, watu wakione, watu wakijue, watu wajue unaweza kufanya kipi na kipi na kipi na kipi. Na pia unahitaji watu sahihi sana nyuma yako wa kuweza kujua hiki ni sawa, hiki sio sawa, kukuguide kwenye biashara kwamba tukienda huku pia itakuwa ni sahihi, tukipita njia hii tutaweza kuvuka hapa. Kwa hiyo unahitaji watu na effort pia za kwako wewe mwenyewe.
Kuna tofauti gani kati ya msanii kuwa peke yake na kuwa chini ya record label?
Msanii akiwa peke yake, unajua msanii kama msanii unakuwa na manager wako au managers wako, lakini ukiwa pia kwenye record label ni kwamba utakuwa na managers wako, inategemea na wewe umeamua kuwa na managers wangapi. Utakuwa na managers wako au manager wako, lakini pia kuna management ambayo inahusika na upangiliaji au na uthibitishaji wa kila kitu katika wasanii wote ambao wako katika label. Kwa hiyo ugumu au urahisi pale ni kwamba ukiwa peke yako unaweza kupanga jambo wewe na managers wako au manager wako, mkaona okay, sisi tunataka kwenda huku, mkaona mko sawa. Lakini ukija sasa uwezi kufanya mwenyewe, lazima uje kwenye management pia, vitu viwe approved. Ina maana ni management pia inaweza ikaona hiki hakiko sawa au hiki kifanyike siku fulani na nini. Kwa hiyo ugumu ni pale ambapo unataka kufanya vitu vyako kwa haraka, lakini management inaona kiukubwa zaidi kwamba hii subiria, utakuja kufanya wakati huu, au fanya hivi, fanya hivi, hiki si sawa, hiki ni sawa. Ni nadhani tu ni kwenye maamuzi, lakini ni kitu kizuri pia kuwa na watu ambao wana experience ya mziki, wanaojua mziki, lakini pia kwa namna moja au nyingine kila kitu kina uzuri wake na kina ubaya wake, hasa kwenye reaction. Yeah.
Na okay.
Okay. Sara, tutarudi kwako. Tumesema leo story kidogo, mziki sana.
Okay.
Mimi kwenye highlight leo niliwaambia watu tutaburudika sana kwenye kasri.
Oh yeah.
Temi, ulitaka kusema kitu?
Si burudani, watu inabidi wapate burudani.
Watu inabidi wapate burudani. Kwa hiyo Vanillah, tupe kitu. Ukienda kwenye sherehe wanasema kata mti panda mti, si ndio?
Na mimi nakuwa nauliza tu na nyimbo mbili hapa tena. Temi tushamaliza. Unanistiri sijazoea imani.
Sijazoea.
Oho, sijazoea. Mikukushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mudomo kwa kinya ulitapika. Mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo akakulisha. Hapo ndo nikamini kwako upendo hauna maana. Naye kupenda sote twende mbele, ndiye unanirudisha nyuma. Na jenyima nampa fedha anadai mimshamba na chuna. Kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Nilipoza na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali alofanya mimi, nikiamini atabadilika. Hatima yamekuwa sababu kwangu furaha imetoweka. Chapa ndo unapenda baba yawe unapokwenda, kuwa makini na hao wenye usafiri, ni hatari watakugonga. Haya mapenzi jamani, michezo ya mapenzi ya hivyo. Oh, michezo ya mapenzi ya hivyo. Michezo ya mapenzi ya hivyo. Oh, si michezo ya mapenzi ya hivyo. Kwa nini umenitwisha moyo wako wangu mimi umeutua?
Cha penzi lako inafanya najichua, wanahisi napoteza fahamu, nikiwaza nikose tamu. Wengine lopakala pake kawa kifahamu, upendo kiwa mkubwa mara nyingi ufuta makosa yote. Machoni mengi liona, moyo nasema machache. Wewe huku mwa samaki, kila mmoja kuvue. Najieleza kwa uchungu, nalijibu nikajifungue. Michezo ya mapenzi ya hivyo.
Hujafanya nini?
Oh, na na na. Michezo ya mapenzi ya hivyo. Michezo ya mapenzi ya hivyo. Yeah. Hujafanya nini we?
Vanillah umezoea mapenzi gani?
Mimi unajua raha ya mapenzi, upendwe na umpende pia mtu. Alafu mkipendana msifichane fichane. Unajua kama mizigo ya magendo bwana. Unajua mimi huyo mpenzi wangu ambaye nilikuwa namrifaa kwenye huu wimbo. Bwana, kwanza nilikuja kugundua kumbe alikuwa anipendi, lakini wakati niko kwenye mahusiano naye nilikuwa sioni. Kweli mapenzi upofu. Unajua tulikuwa tunaweza kwenda mahali alafu tukifika huko kama ni sehemu ya watu kidogo, yani hataki uwe karibu naye, yani kama hamjaja wote. Unajua mambo ya mapenzi na nini, yani vitu vile vya kimapenzi mapenzi, yani
Ilikuwa
Unafichwa kama madawa ya kulevya.
vilikuwa yani kama vilikuwa yani kwangu yani havina nafasi, lakini ndio hivyo bwana, unampenda asiyekupenda.
kama na kusideline hivi, kuweka pembeni.
Mimi sijazoea mapenzi ya hivyo.
Ila sasa hivi una mtu ambaye anakuonyesha mapenzi.
Shida ni kwamba sasa, unajua kitu kingine, ngoja niseme, hakuna kitu kigumu sana kwa msanii au kwa mtu ambaye anafanya career ya sanaa. Mimi nadhani ambao wanafanya sanaa watakuwa wananielewa. Unajua namna ambavyo imetengenezwa au imejengeka kwenye vichwa vya watu ni kwamba wasanii ni wahuni. Wasanii wanakuwa na mahusiano mengi mengi sana. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inatupa shida sana kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu hata wale ambao tunawapenda, tunawaelewesha, tunatamani wawe kwenye mahusiano na sisi, wanaamini sisi ni wahuni. Kwa hiyo sometimes unaweza ukakaa single kwa sababu tu what?
Kwa hiyo Vanillah, wewe uko single?
You are single?
I'm single.
Una muda gani upo single?
Na muda mrefu.
Sarakiki alikuwa na swali pale kabla hatujasema uimbe, ama swali lako limeshajibiwa?
Nilikuwa nataka kumuuliza kama asingekuwa chini ya Kings Music leo angekuwa wapi?
Oh yeah. Hapo sijui. Sijui kwa kweli.
Sawa.
Kwa sababu kusuna anapata salary.
Huko ndo anapata salary, ndo huko ambako nilikuwa nataka naelekea. Watu saizi Temi najua ushaishiwa. Tuko katikati ya mwezi.
Hapa.
Ushaishiwa.
Sio.
Yeah.
Mimi nipo kwenye kasri. Mtu hali mimi.
Ili mtu ghali wewe, si ndio? Na stori zako ni ghali.
Hali kabisa.
Tuambie kuhusu salary, Vanillah.
Sorry ni wimbo ambao yani wasanii kutoka Uganda walikuwa washaufanya. Hii ni Sorry Remix ambayo walitaka kidogo Tanzania isikike na Kenya pia wafike. Kwa hiyo kwa Tanzania wakaona Vanillah anaweza kufit kwenye huo wimbo, na Kenya wakamchukua Ian.
Wow.
Kwa hiyo ni East African Remix.
Wow.
Yeah.
Tupe basi verse yako ulioimba tuisikie.
Nadhani kabla ya hapo kuna simu au numbers unaziona kwenye social networks zinatoka Uganda na Kenya
Oh yeah.
Na bado uko single?
kwa wingi kiasi.
Yeah, simu zipo za kazi. Simu za kazi zipo. Simu za kazi zipo. Nashukuru Mungu pia ni moja kati ya project ambayo imenitambulisha vizuri, imenifungulia milango kutoka kwa wanangu wa Uganda. Though nilikuwa na watu wanapenda mziki wangu kule, lakini kawigo kanaendelea kufunguka vizuri.
Sawa.
Nice.
Tupe hiyo verse yako kwenye salary tuisikie. Tuna dakika kama 3 hivi za
Sasa kwa sababu mimi wimbo wa Salary nitamwachia DJ Chiki atauchapa.
Aha, basi
Mwisho mimi naomba niimbe wimbo wangu pendwa sana.
Haya.
In short, nimwimbie mke wangu mtarajiwa huko aliko, najua atakuja kuupenda huu wimbo.
Na sasa hivi umesema upo single.
Sasa mke wangu huko
Huko aliko.
Uko aliko.
aliko, inawezekana hata mpenzi wako ndo mke wangu.
Mimi shawa.
Au shawa.
Temi ameoa.
Basi kumradhi.
Umeona sasa? Unanistiri. Mimi kati ya ukiniuliza nyimbo gani ambayo itaendelea kuwa bora kwangu pia Unanistiri ni wimbo ambao siwezi kuuacha.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu unaongea vitu vingi sana. Una maandishi ya kiutu uzima.
Basi tunaomba uimbe pia kiutu uzima. Watu saizi ndo wanafika fika majumbani.
Unajua kwa nini nilikuwa natamani atuambie kabisa, kwa sababu wakati anamaliza kuimba pengine muda wetu utakuwa umeshaisha.
Tuna dakika 2 tu.
Atuambie kwa undani kwa nini Unanisitiri ni wimbo wako pendwa zaidi.
Cha kwanza, unajua kwenye maisha hauwezi kuwa stable muda wote. Hasa kwenye jamii yetu ya Kiafrika inafahamika kwamba mwanaume ndo mtu ambaye anatakiwa provide. Unajua inatokea situation, mimi nishakuwa shuhuda pia wa wanangu kadhaa ambao waliumba, alafu wanawake zao wakawa na provide, alafu still wakawa na wastiri. Unajua ile heshima ya mwanaume bwana, inaonekana kama yeye ndo ana provide, lakini mwanamke ndo amesimama nyuma pale.
Yeah.
Anafanya hivyo vitu vyote na hatangazi kokote, asemi popote, na familia bado zinasonga. Watu ambao wako kwenye familia wanaelewa hii situation ambayo ishawakuta.
Yeah.
Na hata kama haijakukuta, si kila kitu una pay bill, sometime unakwama mahali alafu mwenza wako ana play your part. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaongea vitu vingi alafu still anakusitiri yani.
Anakusaidia, yeah.
Unajua hata zile kwamba huna hela alafu watoto wanakuja wanakuomba chochote kitu na huna, lakini sasa mama anaingia ndani kule anakupa wape watoto. Alikuwa anaweza kwenda moja kwa moja kuwapa yeye.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo pale pia anakuwa amekustiri kwa watoto, anajua anamshua, lakini bi mkubwa ndo kasababisha.
Na wanawake wa hivyo tumebaki wachache.
Mwaka huu tuna expect kazi kutoka kwako.
Yeah, sure. Sio kazi moja, kazi nyingi. Yani
EP au album?
Sio album na sio EP pia. Mimi nimenyoka. Ni single tracks.
Lakini kazi nyingi. Sawa.
Yeah.
Ila nyingi.
Nyingi zinaanzia mbili. Basi sawa.
Vanillah, twende.
Umenipa madaraka nitawale mwili wako, nje ya mapenzi niwe rafiki wa maisha yako. Nishafanya di makosa nikajeruhi moyo wako, nashukuru haukutoka upendo ulio ndani yako. Tulivyoanza mapenzi sikudhani tungefikia huku, misa kushindwa kulala mpaka unipige mabusu, na kama siku nikikuacha basi nitaipata adhabu. Na ashindwe shetani asilete utengevu, maana najua ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu, sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe unanisitiri,
Hey.
unanipenda na unanisitiri, sifanyeje? Silipi chochote,
Unanisitiri.
naishi bure ndani ya moyo wako. Sema ei, kweli Mola kipanga kukupa kuna wakupangua. Ni neema kubwa kukipata kivuli chini ya jua. Msione shavu la dondoka po mwanzo nilipungua.
Yeah.
Chaguo la moyo liponza mwili kumjali aliyenibagua. Nilitafuta mwonekano mimi, mwonekano, kumbe mapenzi yanadumu kwa watu wenye tabia mufanano.
Hey. Mfana.
Niliishi na maumivu mimi yasiyo na mfano, ila nilipokupata wewe yakafika kikomo.
Hey. Hatari.
Malkia wangu wewe unanisitiri,
Unanisitiri. Na malkia ni imani tu.
Aya.
unanipenda nana,
Unanisitiri.
ei, silipi chochote
Unanisitiri.
hapo. Kama vya dunia vingali vyangu, nisingemiliki peke yangu, ningekupaga, ningekupaga. Na kama ningerithi vya baba yangu, nisingemiliki peke yangu, ningekupaga,
Papa Kikeke.
Vilete bwana tuvimiliki.
ningekupaga. Ingekuwa rahisi kupata penzi la kweli kupata, ningepeta na sio kuishi kwa mashaka.
Aha.
Imekuwa neema kukupata, kama nazi siadondoke mbata, ona nanenepa nanenepa.
Malkia Imani, mwanamfalme Sarakikya.
Nilitafuta mwonekano mimi, mwonekano, kumbe mapenzi yanadumu kwa watu wenye tabia mfanano.
Nini? Wenye nini? Tabia.
Niliishi na maumivu mia yasiyo na mfano.
Sawa Vanillah.
Vanillah, umejiandikisha kupiga kura serikali za mitaa?
Yeah, obviously ni kama kijana ambaye unahitaji uongozi ambao ni bora, lazima ujue ni kiongozi gani anakufaa na unampataje kiongozi anayekufaa ni kwa kumpigia kura. Kwa hiyo amen.
Safi kabisa.
Asante sana jamani, hatuna muda, nadhani Vanillah itabidi tukualike kwa part 2.
Mtu wa maana wewe.
Asanteni sana wasikilizaji wetu kwa kuwa na sisi katika Kasri la Kikeke kwa mara ya kwanza. Vanillah amekuwepo hapa, karibu sana na tumefurahi.
Naomba niwaseme hawa walisema muda wanao wa kutosha, lakini naona kuna vitu vingi hatujafanya.
Muda ni ukuta na sisi hatuwezi kushindana nao, ndio maana tumeahidi kutakuwa na part 2. Muda wetu sisi unaisha saa 3 kamili na sasa hivi tuna dakika 2 tu, kwa hiyo muda umeisha. Vanillah, asante sana, lakini tutakualika tena, tunaomba usilete mazingaombwe. Chiki.
Wakati unakuja kutambulisha nyimbo zako mbili zile mpya.
Usali upate salary.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.